Baada ya kukaa hospitali kwa siku 6, tarehe 13 Septemba mwaka 1996, Tupac Shakur alifariki dunia kutokana na kuvuja damu baada ya kupiga risasi mara 4 sehemu mbalimbali za mwili wake. Hebu subiri kwanza, ilikuwaje nyota wa miondoko ya rap na alama kubwa ya hip hop duniani akafariki katika umri mdogo hivyo? Na binadamu gani aliamua kufanya unyama huo na kuipa maumivu dunia nzima kumkosa mwanamuziki huyu? Ishu nzima ilianzia hapa tarehe 7 Septemba mwaka 1996, Tupac Shakur akitoka kwenye pambano la ndondi la Mike Tyson, ukumbi wa MGM Grand, Las Vegas. Alipigwa risasi akiwa kwenye siti ya abiria katika gari alikuwa amepanda na meneja wake na bosi wa lebo aliyokuwa akifanya nayo kazi ya Death Row. Lakini muda mchache nyuma, Tupac na wafuasi wake waliingia kwenye ugomvi wakati wakiingia katika hoteli lilipokuwa likifanyika pambano la Mike Tyson, na kanda za video zilionyesha wafuasi wa Tupac na Tupac mwenyewe wakimshambulia mtu mmoja aitwaye Orlando Anderson ambaye anaaminika kuwa mfuasi wa magenge hatari ya jijini Los Angeles, The Crips. Baada ya pambano kuisha, Tupac pamoja na Suge Knight wakiwa njiani kuelekea Club 66 katika moja ya mataa, gari nyeupe ilisimama ubavuni mwao na ghafla mtu asiyejulikana alifyatua risasi kuelekea gari aliyopanda Tupac, na risasi 4 zilimpata Tupac, na huku meneja wake Suge Knight akitoka salama. Inaaminika kuwa Orlando Anderson, kijana aliyeshambuliwa na wafuasi wa Tupac na Tupac mwenyewe katika hoteli, aliamua kulipiza kisasi, japokuwa naye siku chache baadaye alipigwa risasi na kufariki, hivyo polisi wakashindwa kuunganisha dots. Siku 6 baadaye, taarifa zilitoka kuwa Tupac Shakur amepoteza maisha. Lakini wakati huo, mtu pekee aliyekuwa akinyoshewa vidole ni mwanamuziki Biggie Small au Notorious B.I.G., ambaye mwanzo alikuwa rafiki mkubwa wa Tupac, lakini baadaye walikuja kuwa maadui wakubwa baada ya Biggie kuimba wimbo uliokuwa unaitwa Who Shot Ya, yaani nani kakupiga risasi. Tupac alikasirika sana akidai wimbo huo Biggie aliimba ili kumkejeli na kuonyesha alihusika na tukio la kupigwa kwake risasi 5 jijini New York alipokuwa akienda Quad Studio, ambapo aliitwa na P Diddy ambaye kwa wakati huo alikuwa meneja wa Biggie kupitia lebo ya Bad Boys Entertainment. Na baada ya hapo Tupac alitoa wimbo wa Hit 'Em Up ambao ndani ya wimbo huo alijinadi kufanya mapenzi na mke wa Biggie ambaye aliitwa Faith Evans. Na baada ya hapo mambo hayakuwa mazuri tena, kwani waliingia kwenye vita kubwa ya kimuziki. Hivyo kutokana na hali hiyo, watu wengi walidhani kuwa Biggie alihusika na kifo cha Tupac. Miezi 6 baadaye, Biggie naye aliuawa kwa kupigwa risasi akitoka kwenye pati, hivyo polisi ikakosa tena mwelekeo wa kesi yao na jinsi ya kuunganisha dots kati ya kifo cha Biggie pamoja na kifo cha Tupac. Licha ya hayo yote kutokea, bado kuna watu wanaamini Tupac yupo hai. Hoja hii imezidi kukua kutokana na mashaka na utata juu ya mazingira ya kifo cha Tupac, na hizi ni hoja mbalimbali ambazo zimekuwa zikisaidia kuweza kuwafanya watu waamini inawezekana mtaalamu huyu wa mambo ya rap na alama ya hip hop duniani bado yuko hai, bado yuko duniani. Namba 1, ulinzi mkali wa hospitali. Inadaiwa kuwa baada ya Tupac kufikishwa hospitali kutokana na kupigwa risasi 4 ambazo moja iliweza kupasua pafu lake la kushoto, ni watu wachache sana walioruhusiwa kuingia katika chumba chake na kumwona. Mama yake, ndugu wa karibu na wafanyakazi wachache sana wa hospitali waliruhusiwa kuingia. Lakini pia kulikuwa na ulinzi wa polisi, kitu ambacho kilifanya watu waanze kuhoji kuna nini kinaendelea nyuma ya pazia. Wengi wanadai kuwa katika chumba hicho hakukuwa na mwili wa Tupac na ilifanyika hivyo ili kuwaaminisha watu kuwa Tupac alikuwa akihudumiwa hospitali wakati yeye akizidi kutokomea kusikojulikana na kuwaacha maelfu ya watu wakidhani mwanamuziki huyo alikuwa hospitali akipigania maisha yake. Lakini hivi karibuni mwandishi aitwaye Michael Currin aliwashtua watu wengi baada ya kusema kuwa Tupac angepona, ila alipokuwa hospitali alimaliziwa na mtu asiyejulikana, na akidai kuwa ripoti ya matibabu iliyotolewa na polisi ni bogus, yaani ya kupikwa. Na ikumbuke kuwa mwandishi huyu alifanya kazi kwa ukaribu kabisa katika kuchunguza kifo cha Tupac. Namba 2, mtu aliyechoma mwili wa Tupac atoweka. Wakati watu wakiendelea kufanya uchunguzi juu ya uhalali wa kifo cha Tupac, ikagundulika kuwa baada ya Tupac kufariki, mtaalamu aliyechoma mwili wake kama mazishi alitoweka na hajawahi kuonekana tena. Hii inafanya watu waamini inawezekana mtu huyu alilipwa fedha ili asitoe siri.
Baada ya kuhojiwa kuhusu hilo, rafiki na meneja wa Tupac na aliyekuwa naye katika gari siku ya shambulio la risasi, Bwana Suge Knight alidai kuwa alilipa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 3 sawa na bilioni 6.8 za Kitanzania kwa ajili tu ya kuchoma mwili wa rafiki yake, jambo ambalo lilizua maswali mengi, na fedha hizi zinahusishwa na mamilioni ya Tupac yaliyotoweka. Hapo hapo tuzungumzie mamilioni ya Tupac yaliyopotea, na hii tuiweke kama sababu namba 3. Ripoti iliyotoka baada ya Tupac kufariki ilionyesha kuwa mwanamuziki huyo alikuwa na utajiri wa dola za Kimarekani 100,000 tu, kitu ambacho kinashangaza kwani msanii huyo alikuwa akifanya matamasha na alikuwa akiuza nakala zake nyingi na muziki wake ulikuwa ukipendwa duniani kote. Lakini pia alikuwa ni mwigizaji, hivyo haiwezekani awe na utajiri mdogo kiasi hicho. Lakini pia hakuwa na mali yoyote iliyoandikwa kwa jina lake zaidi ya magari mawili tu. Cha kushangaza, mtu kama huyu mwenye utajiri wa kiasi hicho, ilikuwaje kwamba mwili wake ulichomwa kwa fedha nyingi zilizozidi hata utajiri wake? Hapa pana ukakasi kidogo. Inawezekana kabisa Tupac alihamisha kiasi hicho cha fedha kwenda sehemu nyingine ili kuhakikisha anaishi maisha mazuri na ya furaha huko aendako. Sababu ya 4, askari mpelelezi adai alilipwa kumsaidia Tupac kutengeneza kifo chake. Ilipofika Septemba 2015, inadaiwa mmoja wa maskari wa zamani wa pelelezi alidai kuwa alilipa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 1.5. Inadaiwa kuwa askari huyu aitwaye Davis Myers alisema hayo akiwa hoi kitandani, na alidai kuwa hawezi kufa na siri hii lazima ulimwengu ujue, na pia alidai kuwa anaona aibu. Pia alidai kuwa anaona aibu kushiriki katika njama hiyo, na ndiyo maana ameamua kutoa ukweli kabla hajafariki. Lakini hiyo haitoshi. Bwana Davis Myers alidai kuwa mwanamuziki Tupac alilipa kiasi cha dola za Kimarekani 5,000 ili kupata mwili mwingine wa kuzugia. Licha ya taarifa hii kuandikwa katika vyombo vikubwa vya habari, lakini haijawahi kuandikwa wala kusemwa kuwa huyu bwana David alikuwa wapi na habari hii waliipataje. Namba 5, rekodi tofauti za uzito na urefu. Kutokana na ripoti iliyotoka mochwari, ilidai kuwa Tupac Shakur alikuwa na urefu wa futi 6 na uzito wa paundi 215. Lakini leseni zake na vitambulisho mbalimbali vilikuwa na majibu tofauti, na hii ilizua maswali kuhusiana na ukweli wa Tupac kufariki, na watu waliamini mwili uliopimwa si wa Tupac, na hivyo inawezekana kabisa kuwa bwana Tupac hakufariki siku ya tarehe 13 Septemba. Urefu na uzito wa Tupac ulioandikwa katika leseni pamoja na sehemu mbalimbali ni futi 5.10 na uzito ukiwa ni paundi 168. Namba 6. Picha ya mwisho. Moja ya picha maarufu katika nyakati za mwisho za maisha ya Tupac ni ile aliyopigwa na shabiki zake sekunde chache kabla hajapigwa risasi. Picha hii ilipigwa na mashabiki waliokuwa katika gari iliyokuwa pembezoni katika foleni iliyosimamishwa na mataa. Picha hii inamwonyesha Tupac akiwa na Suge Knight katika gari. Lakini baada ya uchunguzi wa picha hii, mashabiki waligundua kuwa tarehe katika picha hiyo haikuwa sawa na tarehe ambayo Tupac alishambuliwa jijini Las Vegas, kwani picha hiyo ilionyesha kuwa ilipigwa tarehe 8 Septemba, lakini ukweli ni kwamba Tupac alishambuliwa tarehe 7. Hivyo kupishana kwa tarehe hizo inaleta mashaka kuwa inawezekana picha hiyo ilitengenezwa ili kuwaaminisha watu juu ya kifo cha Tupac. Japo baadhi ya watu wanadai inawezekana kamera iliyopiga picha hiyo haikusetiwa vizuri kwenye upande wa tarehe. Inawezekana. Lakini jambo moja la ziada, baada ya kuitazama vizuri picha hiyo katika tundu la funguo hakukuwa na funguo. Je, kama picha hii ilipigwa katika mataa, yaani wakiwa katikati ya safari, ilikuwaje gari hiyo haikuwa na funguo? Hili pia linaacha maswali mengi kuhusu uhalali wa kifo cha Tupac Shakur. Namba 7. Tupac alivua bulletproof. Tangu Tupac anusurike kifo kwa shambulio la risasi jijini New York, maisha yake yalibadilika sana, kwani alikuwa akivaa vesti ya bulletproof wakati wote, ukizingatia bado kulikuwa na vita kali kati ya pande mbili, West Coast na East Coast. Hivyo ilikuwa ni hatari kwa msanii huyu wa kufokafoka kutembea kwenye mikusanyiko ya watu bila kuvaa vesti ya kuzuia risasi. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Tupac usiku alioshambuliwa hakuwa amevaa bulletproof. Inadaiwa kuwa Suge Knight, ambaye ni meneja na rafiki wa Tupac, alimshauri avue bulletproof kwa kile alichodai kuwa kuna joto kali katika ukumbi wa MGM Grand. Tupac alifuata ushauri wa Suge Knight na kilichompata kinafahamika. Lakini hoja hii ya Tupac kuvua bulletproof imekuwa ikihojiwa sana, kwani Tupac si mjinga.
Lakini hoja hii ya Tupac kuvua vesti ya kuzuia risasi imekuwa ikijadiliwa sana, kwani Tupac si mjinga kwamba asivae bulletproof wakati anajua hatari inayomzunguka. Hivyo ilionekana kuwa hoja hiyo haina mashiko. Namba 8. Falsafa ya Makaveli. Wengi tunafahamu kuwa Tupac baadaye alijiongezea jina na kujiita Makaveli, lakini wachache wanafahamu kwa nini nguli huyu aliamua kujipa jina hilo. Tupac alikuwa mpenzi wa vitabu na anakadiriwa kuwa mmoja wa wasanii wenye uelewa mpana sana, na mmoja wa waandishi aliyekuwa akiwapenda ni Machiavelli kutoka nchini Italia, ambaye alikuwa na mstari unaosema kuwapumbaza maadui zako, feki kifo chako. Na hii ipo wazi kwamba Tupac alikuwa na maadui wengi ambao walikuwa tayari kuchukua uhai wake, hivyo ilimbidi atengeneze kifo chake ili aonekane amefariki, na pale maadui zake watakapo relax ndipo atakapoanza kulipiza kisasi. Ili kuthibitisha hili, albamu yake ya mwisho inayoitwa Don Killuminati au The 7 Day Theory, Tupac aliongelea mara kadhaa jinsi atakavyofeki kifo chake na baadaye kurudi kulipiza kisasi kwa waliomkosea. Kitendo cha Biggie kufariki miezi 6 baada ya Tupac ilifanya baadhi ya watu kuanza kuamini kuwa inawezekana kwamba Tupac, lakini pia ukizingatia katika albamu yake ya Don Killuminati The 7 Day Theory utagundua kwamba Tupac alikaa siku 6 hospitali na siku ya 7 akatoweka. Kwa hiyo hiyo inawezekana ikawa ndio 7 Day Theory ambayo alikuwa akizungumzia. Namba 9. Nyimbo za Tupac zinazidi kutoka. Nyimbo za msanii Tupac zilizidi kutoka hata baada ya msanii huyo kufa, kitu kilichofanya watu wahisi Tupac bado yuko hai na anazidi kutengeneza nyimbo. Je, wewe ni mmoja kati ya watu wanaoamini kwamba Tupac bado yuko hai? Kama Tupac yuko hai, je, atakuwa wapi? Inasadikika kuwa Tupac alikimbilia mafichoni nchini Cuba, na wengi wanajiuliza kwa nini Cuba? Hapa kuna sababu mbili. Moja ni kutokana na kuwa wakati huo Cuba ilikuwa ni miongoni mwa nchi ambazo Marekani haikuwa na uwezo wa kuendesha operesheni zake na mambo mbalimbali kama ujasusi na kadhalika. Lakini pia inadaiwa kwamba Tupac alikuwa tayari ana mwenyeji nchini Cuba ambaye ni shangazi yake aitwaye Assata Shakur, ambaye alikimbilia Cuba mwaka 1979 baada ya tuhuma za mauaji za mwaka 1977 wakati akiwa mwanachama wa kupigania uhuru wa mtu mweusi nchini Marekani. Mpaka leo hii Tupac bado hajarudi, lakini bado mashabiki wanaamini kuwa Tupac yupo hai, yupo sehemu na siku moja atarudi. Toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kusubscribe Bongo Fasta.